Marhaba, marhaba. Ujambo?
Vipi tena viatu kwa pani miguu pekupeku?
Unajua akili yangu ipo sawa. Namtafuta rafiki yangu sijamuona.
Rafiki yako gani tena?
Sule Mu. Tanzania nzima nimemtafuta sijamuona.
Ah kaka, hujui kilichompata?
Kwani kuna nini mdogo wangu?
Si kawa chizi rafiki yako.
We!
Siri nzito.
Unasema kweli?
Ndiyo, kawa chizi.
Hapana bwana. Bwana hapana sio. Rafiki yangu mimi huyu?
Kama unaona mimi muongo, kamuulize dada yake Kinazi.
Wewe unasema kweli?
Eh, ndio hivyo, mimi naenda zangu kwa fundi.
Rafiki yangu mimi? Hapana. Sio kweli. Sio kweli hapana. We, Mu. Rafiki yangu mimi. Hapana. Hapana.
Baby. Karibu sana.
Asante.
Naona bila shaka unaona jinsi gani tulivyokuwa tunajitahidi kutafuta maisha.
Kusema ukweli, kwanza nikupe hongera.
Ndio.
Hongera sana maana hatua hii uliofikia, yaani umejitahidi sana kwa sababu watu wengi sana wanatamani kufikia hatua hii ambayo wewe umeifikia lakini imeshindikana.
Oh,
Kikoti Music.
siri nzito.
Halo. Kweli mimi ni binadamu wabaya? Eh? Angalia rafiki yangu ninavyohangaika sasa hivi. Acha ungekuwepo. Eh? Acha ungekuwepo rafiki yangu. Yaani ungeni na jinsi ninavyokutafuta jamani. Eh? Rafiki yangu jamani, uko wapi? Eh? Kila kona nahangaika kutafuta. Angalia, nimetoka Mbezi kwa mguu, nimetoka Mtwara kwa mguu, mpaka yaani nimezunguka Tanzania nzima sijakuona. Nasikia tu kwa watu wamekufanya chizi jamani. Jamani, jamani uko wapi mu?
Okay.
Kwa hiyo hongera sana na nimependa mazingira yako toka siku ya kwanza nilipokuja. Yaani nilikuwa nimepapenda.
Okay.
Ila yani imekuwa kuwaje? Yaani ulitumia mbinu gani mpaka ukafikia hatua hii ambayo umeifikia?
Unajua katika maisha kwanza siku zote ni kuchakalika.
Ndio.
Unapokuwa unajituma Mwenyezi Mungu anakuona.
Ndio.
Sawa? Ni tofauti tu kwamba ukae tu nyumbani utegemee utaletewa, sio kitu cha sio kweli.
Kweli.
Unapohangaika kutafuta maisha, basi Mungu anakufanikisha. Kwa hiyo yote haya yanatokana na jinsi gani unavyofanya juhudi zako wewe za kuhangaikia maisha yako.
Yaani nyie watu mliomfanya rafiki yangu hivyo, nawapa salamu. Mungu ataadibisha. Hata nikikasirika sana kwa deni nisaidie nini? Acha tu nipunguze pressure. Basi Mungu tu, Mungu muko ulipokuwa, Mungu atakulipia. Atakulipia. Haina noma. Malipo hapa hapa duniani.
Kwa hiyo vitu vinakuja endapo mwenyewe unajituma. Mimi labda ningependa kukuambia kitu kwamba tumeanza kujenga urafiki wetu sio muda mrefu. Nafikiri mengi zaidi kwa sababu tunazidi kukaa na kufahamiana, basi mengi utazidi kuyajua, kwa sababu hii sehemu sio sehemu ya kusema tupige story sana, ni sehemu ya biashara. Leo nimekuja tu kuambia bana uje kidogo tupotepote muda kidogo hapa. Lakini sio sehemu kwamba ya kwanza kukupa historia ya maisha yangu, sijui nini niliyafuatana. Sawa, hii ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo nafikiri mambo mengine tutatafuta sehemu nzuri, nitakupa historia ya maisha yangu, utayafahamu, lakini leo relax kama hivyo tu.
Sawa, haina shida, na mimi nashukuru kwa kufahamu. Kwa hiyo hilo halina tatizo, ila nakupa sana hongera.
Asante sana baby, asante sana baby.
Siri nzito.
Yes, I see. We, yule simu. Hii, jamani, Mungu mkubwa. Ndio yule. I see. We. Mo. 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 Mo rafiki yangu. Mo. Asa. Mo, mi rafiki yako. Mi rafiki yako. Mimi hapa mo. Mo. Mi rafiki yako mo. Mi rafiki yako jamani, sasa binadamu wabaya jamani. Sura yangu ikumbuke. Eh? Usinipige. Mi rafiki yako nikumbuke. Mi sura rafiki yako jamani mu. Mimi sipendi michezo. Mimi rafiki yako bwana, acha gogo bwana leo. Acha bwana, wewe utakuja kuniua. Wewe utakuja kuniua. Utakuja kuniua. Basi bwana, basi, basi. Mu basi bwana. Basi bwana. Sijui nimekuja kufuata nini jamani huku? Ya, nakufa jamani, nakufa. Jamani.
Ah, shemeji,
Naam shemeji yangu.
mi nasema asante sana kwa msaada wako na kukabidhi kichumba, maana mi naondoka.
We, bila shaka unaelekea kwa rafiki yangu Mpate. Basi ni jambo la heri.
Maana mwenyewe ameniambia akachukue vitu vyako tuje kuishi hapa wote.
We,
Kwa ndo maana nakukabidhi kichumba, mi naondoka.
Mama kufanya chizi. Elisha mimi ni macho yangu. Binadamu wabaya. Usije ukamchukulia mtu anapita kumbe ndo mwaga mwenyewe. Mama kufanya chizi. Marafiki yangu imefikia hatua unanikimbiza mimi. Mbona ulikuwa na akili timamu mu? Mu unakaa kwenye makorongo mu.
kweli kakuelewa.
Ndio hivyo.
Ila sasa nachokuomba uwe makini. Sawa? Uwe makini yule bwana pale maisha fresh kabisa. Hautayumba, hauta nini. Kama kutakuwa na tatizo lolote kakukwaza, kakufanyeje, uwe niambie.
Mwana numa sana. Mwana numa. Laiti kama mbaya yako ningemwona, mimi sioni chochote ningemfanyia.
Mimi yule rafiki yangu. Sawa? Alafu kitu kingine, sitaki umfikirie Mungu.
Kuhusu shemeji yangu hata usijali kitu, kila kitu kitaenda sawa.
Yaani mu nitapambana. Yaani mimi nitapambana mu mpaka nitakuwa huko. Oya, odi. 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 Odo.
Karibu.
Toka basi nje bwana, ndani kautundu. Oya, inakuwaje?
Fresh vipi?
Ah, fresh. Asa mwanangu wewe, mu anapata matatizo kama vile unachukulia poa. Yaani unakaa kiboya boya kama hivyo. Mu matatizo unamkuta ina maana ya juu. Ndugu wewe mwenzako mimi ninavyoumia, unabidi nao umie hivyo hivyo kama mimi ninavyoumia. Ushanielewa sijui. Sasa mimi nataka tuungane, tukamsaidie Mungu tumuondoe kwenye yale matatizo aliyokuwa nayo.
Hivi Wewe una akili timamu kweli wewe?
Mimi na akili timamu hapo jini nimemwacha barabarani, unajua nimehangaika naye kumbeba kanifukuza. Yaani akili yana zimefatuka.
Sikiliza nikwambie. Mimi masuala ya Mu mimi hayanihusu. Mu mimi nimekutana naye mjini. Yaani nimekutana naye kimjini mjini tu. Labda nikwambie tu hiyo issue. Sawa? Kwa hiyo mimi simjui wala siwajui ndugu zake.
Ah.
Ehe. Kwa hiyo yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu. Usimchanganye.
Kwa unanikataa si ndo maana yake?
Sio na kukataa.
Eh.
Mimi siwezi kumsaidia mtu ambaye simfahamu. Wewe unajua ana matatizo gani yule?
Ah, sema poa ndo binadamu mlivyo. Yaani binadamu ndo mlivyo, haina noma.
Wewe nenda babu.
Asina nichukue baridi. Ila binadamu ndo mlivyo nyinyi. Lonkumu mmejaa lonkumu. Baridi.
Kwenda huko.
Poa.
Unachanganya changanya tu mu nani?
Vipi kakangu, mbona hivyo? Mbona upo katika hali hiyo?
Ah, nimetoka kumtafuta Mu.
Umemwona au?
Kumwona nimemwona kwenye maji machafu chini ya daraja bondeni.
Umemwona wapi?
Umenelewa sijui? Bondeni. Picha linaanza, yani Mu mwendawazimu kabisa, yani chizi kabisa. Yani nimeshindwa kuelewa ndo huyu Mu ama ndo yule rafiki yangu tulikuwa tunacheza draft. Umene mkuu alizovaa sasa za wendawazimu mtupu.
Wewe si mwanzo ulikuwa unakataa wewe.
Suka ni kile, sijui blouse, sijui chupi, sijaelewa alichovaa. Umenelewa sijui. Yani nimeshindwa kuelewa, yani binadamu wabaya. Nikataka kumsaidia, umenelewa sijui. Mimi sinajua si ana akili mimi, Mu yule sema nalea. Sasa kanchukua jiti, kantupia. Hii mimi nikakwepa. Umene asa light ile kuta. Ile mtu ungenikuta, huo mguu ungeongea. Yani Mu kachanganyikiwa. Usemini. Sasa mimi akili ikaja kichwani. Nikaenda kwa Kinazi. Umenezi nikasema Kinazi, nikamwambia Kinazi, Kinazi tumsaidie Mu kwa sababu Mu sasa hivi hali yake sio nzuri, kachanganyikiwa mwendawazimu mpaka sasa sisi tumsaidie atoke kwenye ule utaila. Hi, yani Kinazi kamkatamu kama sundugu yake. Halo binadamu wabaya, bora umfadhili mbuzi utakula mchuzi kuliko mwanadamu. Asa mimi nilivyotoka kwa Kinazi baada ya kunipa maneno ya shombo. Sawa, mimi nikaondoka, nikarudi tena kule kule bondeni kule nilipomkuta Mu. Sasa kule nimeenda tena mara pili sijamuona.
Ah!
Hey, mwanangu sijamuona.
Kwa atakuwa ameenda wapi?
Mimi yani hilo kukujibu itakuwa vigumu, nishachanganyikiwa, akili yangu iko sawa. Acha nikapumzike.
Siri nzito.
Wewe kikaragosi, njoo.
Naam madam.
So na madam, humu ndani umefanya usafi leo?
Nalijua jukumu langu madamu. Si unaona kajua kakali. Nilikuwa navutavuta muda ili na mimi nifanye fanye ka harakati ka usafi.
Kwa hiyo ina maana muda wote umeamka ulikuwa unafanya nini? Yaani narudi nakuta mazingira machafu, angalia kwanza hivi kama unakuja wageni hujui kama mimi ndo nitadhalilika.
Madamu, nilikuwa nimepumzika, si unaona kajua kakali mida ya saa 7 kichwa kinagonga.
Kwa hiyo kama jua kali ndio limekusababisha kwamba ilo jua usifanye usafi humu ndani, sio?
Eh? Hapana, ndo nilikuwa nategemewa sasa hivi nifanye ka usafi.
Ina maana naona kazi ishakushinda tayari, sio?
Hapana, usinifukuze kazi madamu, nisamehe.
Kazi naona imekushinda humu ndani, kwa nini hujafanya usafi? Angalia kwanza mazingira, kama wanakuja wageni mimi nadhalilika.
Nisamehe madamu, nalijua jukumu langu, ndo maana nimekwambia kajua kakali.
Unielewi au? Hivi wewe unanielewa ninachokiongea lakini?
Nakuelewa madamu.
Kwa hiyo kama jua kali ndio limekusababisha usifanye kazi humu ndani, kwa nini usideki humu ndani? Angalia kwanza mazingira jinsi yalivyo kwa machafu, kama wanakuja wageni inakuwaje? Sinaonekana mimi ndo mchafu?
Najua nimekosea madamu, ni jukumu langu hilo, nisamehe kwa, yaani kwa hilo nisamehe kwa kweli, nisamehe.
Makubwa.
We nisamehe.
Kwa hiyo wewe unaona wewe kwamba unakaa tu hapo nje kama sanamu ndo kazi yako imeisha.
Hapana madamu.
Kwa sababu sio unakaa tu hapo getini na humu ndani nilishakwambia kwamba ufanye usafi.
Kazi yo ndiyo madamu, kazi yo ndiyo naijua madamu, kazi hiyo nileta hapa kwenye waka kamjengo kageto kali.
Na ndo kazi iliyokuleta hapa. So unakaa tu nje kama sanamu, unanielewa?
Naijua. Nisamehe madamu, ni kwa hilo utanisamehe leo. Kama nilivyokuambia kajua kakali, kajua kakipoa, mimi nitafanya fanya usafi.
Kwa hiyo kama hivi mimi nilivyorudi ndo nianze kushughulika na masuala ya usafi. Baada ya Nianze kupika, nianze kufanya usafi, sio?
Hapana, hiyo sio kazi yako. Wewe kaa chini utulie, mimi nafanya usafi.
Sasa nataka ufanye usafi sasa hivi. Mimi sitaki kusikia tena.
Ndiyo madamu, ndiyo madamu, kwa kweli mimi nafanya usafi.
Nimeshakwambia. Sijui unanielewa. Alafu unapoongea na mimi, so unaongea ujasiri wako kuna nini? Unaongea na mimi bila hivi.
Basi madamu nisamee, kwa kweli nisamee madamu, nisamee kwa kweli.
Wewe unanijua vizuri au unanisikia? Unanijua vizuri au unanisikia?
Nisamee kwa kweli madamu.
Nitakufukuza humu ndani ujue.
Hapana madamu, naitaka kazi mimi mwenyewe.
Nimemaliza. Ninachotaka ufanye usafi humu ndani.
Ndiyo madamu, kazi yangu hiyo.
Toka hapa usinichefue game hapa sasa hivi.
Sawa madamu, mimi nitafanya usafi.
Nishamaliza.
Mimi nafanya usafi kwa kweli, mimi nafanya usafi.
Endelea na majukumu yako. Nataka kuharibia na muda hapa tu sasa hivi. Hebu ondoka hapa sasa hivi.
Madam.
Mbona moyo wangu umeshaanza kuingia na simanzi?
Da, huyu jamaa kawachizi. Yaani sio mgeni katika macho yangu, namfahamu.
Inawezekana ukamfahamu. Mimi ni rafiki yangu.
Kwa mtu simsaidie sasa kama ni rafiki yako.
Achana nawe, haya tuhusu haya. Twenzetu.
Atakuwa amepatwa na nini? Ni kweli atakuwa amefanya tukio na amerogwa? Au ni ugonjwa tu? Lakini mbona hapo mwanzo alikuwa ni mzima tu.
Sasa ndugu yangu, wewe ondoa shaka kabisa.
Sawa bulaza.
Hapa umeshafika. Usiwe na wasiwasi kabisa. Sema nini? Karibu tukae. Samahani ndugu yangu. Unajua pale tulishindwa kuongea vizuri. Lakini nakumbuka uliniambia unaitwa Mudi vile.
Ndiyo bulaza.
Okay. Hivi Mudi, wewe ni mwenyeji wa wapi haswa?
Katalunya.
Katalunya. Katalunya iko wapi hiyo?
Kigoma ndani ndani huko.
Oho. Sawa sawa. Kwa hiyo na hapa mjini ndugu zako ulisema wanaishi wapi?
Bulaza. Stori ndefu bulaza.
Naijutia nafsi yangu.
Sasa mwanangu wewe, mume anapata matatizo kama vile unachukulia poa. Yaani unakaa kiboyaboya kama hivi. Mume matatizo yanamkuta na mwanao yajui. Bafu na wewe mwenzako mimi ninavyoumia, unabidi nao umie hivyo hivyo kama mimi ninavyoumia. Ushanielewa sijui. Sasa mimi nataka tuungane, tukamsaidie Mungu tumuondoe kwenye yale matatizo aliyokuwa nayo.
Kama nilivyokuambia, yule mshikaji niliyokuunganishia, yule ni mtu ambaye mwenye pesa zake. Pale wewe utaenjoy maisha na yote haya matatizo yote utayasahau.
Haya, mimi yangu macho. Ngoja niangalie nini kitakachoendelea.
Unashangaa shangaa nini? Fanya usafi. Sijui unanielewa.
Sawa madamu.
Unachoshangaa shangaa shangaa nini?
Ngoja nianze kufanya usafi. Lakini hizi nyumba bana za matajiri.
Kwa hiyo sasa wewe usafi unaanza kufagia huko na baada ya kuanzia kuna upoje wewe?
Kwa kweli madam, nimechanganyikiwa kajua kakali.
Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Madam.
Unaliona lile friji?
Ndiyo madam.
Nataka ulioshe. Sijui unanielewa. Hii marumaru hii inang'aa.
Naijua kazi yangu. Kweli.
Leo yaani haitamaniki. Sasa nataka uoshe humu ndani kiasi kwamba nikiingia hivi niwe najiona humu chini.
Ndiyo madam.
Sijui unanielewa.
Ndio nipe masaa mawili nishamaliza kukaa kazi.
Masaa mawili mbona mengi unafanya nini? Yaani ufanye tu
Basi kanusu saa.
hivyo unanijua vizuri. Sasa nakuacha naenda ndani naenda kupumzika. Nikiamka nikute tayari ushafanya usafi. Umenielewa?
Sawa madam, usiwe na shaka, wewe nenda.
Na kama huiwezi kazi niambie nitafute mtu mwingine.
Naiweza madam, nisamee, naiweza jamani. Hubu nyumba kwa matajiri. Ewa, na mimi nitapata bwa kangu.